The grand homecoming party for Ikolomani Member of Parliament Bonny Khalwale held today was a chest-thumping show of might over who controls the vote-rich Western Province. Khalwale ran on a new Ford Kenya ticket in the May by-election and beat his closest challenger Bernard Shinali of ODM. As his party celebrated the victory, they spoke of alliances taking shape and preparations for next year's general election.
Ikolomani, Raila Odinga has met his Waterloo. Na hiyo historia itaandikwa wakati ukifika, na mtaona ya kwamba alliance iliyokuja pamoja ndio hii hapa, na Waterloo ilikuwa ni hapa Ikolomani. Kutoka leo tunaenda mbele pamoja kuunda serikali itakayoleta Wakenya wote pamoja. Sawa sawa.
Khalwale, whose campaign was inspired by members from PNU, now Kenya, and even rebel ODM members, was today making a statement that come the next election, Prime Minister Raila Odinga was facing a force that will frustrate his ambitions for the top job.
Na sisi ambao tumeamini ya kwamba sera zetu ziko pamoja, tutaenda kwa Wakenya na Wakenya wenyewe watajiamulia ni nani ambaye wanataka, na wakisema ni fulani, sisi zote tumuunge mkono, tutembee barabara moja.
Tumeamua tutatembea barabara moja, Eugene Wamalwa akiweko, Uhuru akiweko, Kalonzo akiweko, mimi nikiweko, wale wengine wote wakiweko, ili tutengeneze Kenya moja ambayo itatosha sisi zote kujivunia.
The four who nurse presidential ambitions spoke of unity and a deliberate pitch for votes across the country after President Mwai Kibaki retires next year.
Hata huko kwa Wajaluo tutaenda. Tutaenda hata kuomba Raila, Bwana Raila please. Afadhali wewe umekuwa na nusu mkate ya miaka 5, angalau tunakuomba kura yako. Tunataka kuweka Wakenya wote pamoja, hata Wajaluo wakiwa ndani.
Khalwale tore into Deputy Prime Minister and Local Government Minister Musalia Mudavadi, saying that he has failed to unite the Western Bloc.
Ninaomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta unipatie files, ile siri yote, vile pesa ulitoa kwa treasury ikaenda ikalipa shamba ingine ya kusika watu ambao wamekufa. Nataka unipatie hadithi ya makaburi. I want to tell Musalia Mudavadi kwamba sisi Waluhya tunajiheshimu, tunaheshimu watoto wetu, hata tunaheshimu marehemu kama wamekufa. It was out of turn for him to try and make profit, if indeed he did, out of cemeteries.
Khalwale's Ikolomani homecoming will be followed by another homecoming on Sunday for Benjamin Wanyonyi, a new Ford Kenya civic leader for Kimilili North Ward. Dennis Okari, KTN Saturday Night.